Alikuja kama mmoja wa wachezaji ghali zaidi kwenye dirisha dogo la usajili, thamani ya dola 250,000, mshahara mnono. Kila shabiki wa Simba aliamini jezi namba 10 imepata mrithi sahihi atakayerudisha soka la madoido na pasi za upendo. Lakini miezi michache baadaye, Ino Jospin Loemba amekuwa kitendawili kikubwa msimu huu. Nini hasa kimetokea nyuma ya pazia? Twende sawa kwenye uchambuzi huu ulioshiba fakti. Kwanza tuweke rekodi sawa. Kuhusu usajili wake, kulikuwa na maneno kwamba mchezaji huyu alisajiliwa kikosini na mfadhili Jayrutty. Ukweli wa kiidara unapingana na hilo. Jayrutty alichokifanya ni kufadhili tu upande wa kifedha ili kuvunja mkataba wake kule Colombe Sportive ya Cameroon, lakini jina lake lilipendekezwa na kocha Steven Barker baada ya jopo la scout kuridhishwa na uwezo wake. Uongozi ulimpa kila kitu mchezaji, kuanzia gari zuri hadi mshahara usio na mawaidha, ili kuhakikisha anatulia na kuwika, lakini mambo yakagoma uwanjani. Moja ya makosa makubwa ya kiufundi ilikuwa ni kumkabidhi kijana huyu wa miaka 21 ya jezi nambari 10 mara tu alipotua ndani ya Simba Sports Club. Kama mwana Simba, jezi hii ina presha kubwa sana. Inahitaji mchezaji anayeweza kubeba timu mgongoni na kutoa matokeo japo papo kwa hapo, immediate impact. Loemba alijikuta akiingia kwenye mtego wa kisaikolojia. Badala ya kucheza soka lake la asili la kutengeneza nafasi, alianza kucheza kwa hofu ya kutoshibisha matamanio makubwa ya mashabiki, jambo lililoshusha kujiamini kwake kiwanjani, confidence ikadrop. Na hata hivyo, ukiangalia uwanjani, Ino Jospin Loemba ana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira, ball retention, lakini udhaifu wake mkubwa ulikuwa kwenye kile kinachoitwa direct contribution au mchango wa moja kwa moja. Katika soka la kisasa, kiungo mshambuliaji namba 10 lazima awe na sifa kuu mbili: kupiga pasi za mwisho zinazovunja mistari ya ulinzi, progressive passes, na kufunga mabao. Loemba alionekana kuwa mzito kwenye kufanya maamuzi, poor decision making, katika eneo la mwisho la mpinzani, jambo lililomfanya kocha kumuona kama mzigo kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Na takwimu hazidanganyi, katika miezi miwili yote ya mwisho wa msimu huu Loemba hajafikisha hata dakika 200 za kucheza. Kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars alipewa dakika 11 pekee, dhidi ya Dodoma Jiji dakika 20, na mechi dhidi ya Mashujaa alitolewa dakika ya 61 baada ya kushindwa kuendana na kasi ya mchezo. Kibaya zaidi, kwenye fainali kubwa ya kombe la FA dhidi ya Azam Football Club tarehe 4 ya Julai, kocha aliamua kumwacha benchi kwa dakika zote 90. Hii ilikuwa ishara tosha kuwa benchi la ufundi lilishakata tamaa naye. Mkataba wake unaelekea ukingoni mwezi huu Juni 2026, Julai. Ripoti za kuaminika zinasema Simba inatafuta njia ya kumtoa kwa mkopo kwenye klabu nyingine ya ligi kuu ili akatafute fomu yake au kuvunja mkataba wa makubaliano kama walivyofanya kwa Joshua Mutale. Na ili kuziba pengo hilo, rada za Simba ziko kwa mastaa wa anga za juu kama Keletso Mkaglwa kutoka Sekhukhune United na ambaye amewahi kupita Mamelodi Sundowns na timu mbalimbali. Licha ya kufeli huko, Loemba anaondoka akiwa na mataji mawili mkononi, kombe la Muungano na FA Cup. Je, unaona Simba wameharakisha kumwacha kijana huyu mwenye umri wa miaka 21 au mshahara wa gari alilopewa haviendani kabisa na kile alichokionyesha uwanjani? Shusha comment yako hapo chini, gonga like kwenye video hii na usisahau kusubscribe ili usipitwe na update zote za usajili. Tukutane kwenye video ijayo.